Na taarifa zaidi, Abdi Muhamud amechukua rasmi wadhifa wa afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC baada ya kuapishwa katika hafla iliyoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Kabla ya uteuzi wake kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali tarehe 5 mwezi Disemba mwaka jana, Muhamud alikuwa naibu wa aliyekuwa mkurugenzi mkuu mtendaji Twalib Mbarak. Mkurugenzi mpya atahudumu kwa kipindi cha miaka 6. Muhamud anaanza majukumu rasmi baada ya bunge la taifa kuidhinisha uteuzi wake baada ya kupigwa msasa na kamati ya haki na sheria katika bunge la taifa.
I, Abdi Ahmed Muhamud, having been appointed Secretary to the Ethics and Anti-Corruption Commission, do swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially and to the best of my knowledge and ability, discharge the trust, perform the functions, and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, or prejudice. So help me God.
This is a significant milestone, especially in your distinguished career. And I have no doubt that you will serve with dedication, integrity, and commitment to uphold our Constitution and the rule of law in this country. Your appointment is the culmination of a rigorous, open, transparent, and competitive process which speaks to your competence, integrity, and commitment to serving our people. The position of EACC Chief Executive Officer is more than a job. For me, it is a calling. This position calls for leadership, resilience, and unwavering commitment to the principles of justice, the principles of good governance, and accountability.